Yesu mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako tena, mfalme wa ajabu, tunakuja mbele zako e Bwana majeshi, tunakuja mbele zako kuyasikiliza maneno yako matakatifu. Tunaomba utembee na sisi Bwana wa ajabu, tunaomba upiganie tena mioyo yetu, ukatugange tena mioyo yetu Bwana, ukatufundishe maneno yako Mfalme, ukatukumbushe pale tulipokosea Bwana, ukatuonye e Bwana pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako Bwana. Tembea na sisi e mfalme wa ajabu, malaika zako akatufunike ibada ya leo, usituache katika kipindi hichi tu e Bwana. Endelea kusema nasi e Bwana, tumie mtumishi wako kama chombo e Bwana, akafikishe yale maneno yako e Bwana, mpake mafuta yako matakatifu e Bwana. Tembea na sisi, tupo tayari kukusikia e Bwana. Tuongoze tena e Bwana majeshi. Asante kwa upendo wako wa ajabu. Hebu piga makofi mengi kwa Yesu. Haleluya! Makofi haya hayatoshi mbele za Bwana. Shangilia tena Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Tuketi kwa utukufu wa Mungu wetu mkuu. Karibu sana katika ibada yetu. Mungu awabariki sana wote ambao tumekuja kwenye nyumba ya Mungu, wote ambao tunasikiliza katika Isaya Kapagi TV. Karibu sana tunapoenda kuanza somo letu la leo. Kaa tayari kusikiliza mafunuo mapya kabisa yale Mungu anakwenda kusema nasi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari sasa watu wa Mungu. Basi moja kwa moja bila kupoteza wakati, napenda kusema kuna uamsho mkubwa unakuja duniani, sio Tanzania tu. Kuna uamsho mkubwa unakuja na dunia ikae tayari kuyaona mambo ambayo hatujawahi kuyaona, kushuhudia miujiza mikubwa ambayo hatujawahi kuiona, kuona matendo makubwa sana ya Mungu anakwenda kuyafanya. Kwa sababu hiyo nao ujasiri, kwa sababu aliyenipa ni Roho Mtakatifu kuyaleta maneno haya na kila mtu yapokee kwamba yametoka kwa Mungu. Na hivyo basi kaa tayari kupokea uamsho mkubwa, wewe ambao umeokoka, wewe ambaye umekuwa ukimsubiri Mungu muda mrefu afanye kitu kwetu, kwa kanisa. Sasa Mungu anakwenda kufanya kitu kikubwa. Somo letu la leo, ondoka uangaze, uamsho mkubwa unakuja. Ondoka uangaze, uamsho mkubwa unakuja, ndilo somo Mungu ametupa leo. Linaweza kuonekana kwamba ni somo limezoeleka masikioni kwa watu, lakini ni tofauti. Kila anayesikiliza somo hili leo ni tofauti kabisa. Kuna uamsho unakwenda kushuka katika taifa letu, katika dunia hii tunayoikaa. Kuna mambo makubwa sana yanakwenda kufanyika duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wengine hawajafahamu, tarehe 5 mwezi huu wa 11 kulikuwa na uchaguzi mkuu kule Marekani ambao ulihusisha vyama viwili vya kisiasa, Republican na Democrat. Walikuwa wanachagua kiongozi nani atakayetutawala. Sasa huyu rais aliyepita, Rais Donald Trump, wengi hawajafahamu, aliwahi kutawala dunia na sasa amerudishwa tena. Wote tufahamu, dunia nzima tufahamu, dunia ina mfalme mmoja anaitwa Yesu Kristo. Na huyo Yesu sasa anakuja, mambo mawili yanakwenda kufanyika: kulinyakua kanisa, lakini pia anakwenda kushuka kwa Yerusalemu moja kwa moja. Sasa huyu mheshimiwa Donald Trump aliyechaguliwa yuko hapa kwa ajili ya nini? Yuko hapa kwa ajili ya kusimamia haki. Ameletwa na Mungu kwa ajili ya kusimamia haki. Kile chama kingine ambacho sicho cha Trump, sitaki kuzungumza sana, wao ndio wanaoruhusu ushoga duniani, ndio wanaoruhusu mtu kujibadilisha jinsia. Unaweza kuwa binti unasema najibadilisha kwa kijana, unaweza kuwa kijana ukasema najibadilisha hivyo. Ndio waliokuwa na ruhusu Watu kutoa mimba, wanawake watoe mimba, ruksa kutoa mimba, ndio wanaoruhusu matendo machafu ya ushoga. Mungu amewaweka chini, amemsimamisha mcha Mungu Donald Trump ili kuitetea imani, ili kuitetea kazi yake. Anapokuja akute kuanzia mtawala wa dunia Donald Trump yuko safi, mpaka huku chini kuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Na Donald Trump atakuwa upande sana wa watu wa Mungu mpaka kipindi kile cha dhiki kubwa. Dhiki kubwa itakapokuwa imeanza, akiwepo huyu mwanaume, huyu rais, atawatetea sana wale Wakristo watakaobaki katika unyakuo. Mwenye masikio na asikie. Uonapo hivi, utawala ni miaka 4 tu, kuna mambo yanakuja, kaa tayari na Mungu akupe ufunuo. Baada ya hayo sasa, mwenye masikio na asikie. Somo letu nimesema, ondoka uangaze, uamsho mkubwa unakuja. Watu waliokoka popote mlipo, popote unaposikiliza mahubiri hapa haya, uwe mchungaji umeokoka, uwe muumini umeokoka. Kwa Israeli Yesu anakuja kama Mesia aliyesubiriwa miaka mingi sana. Anakuja kuwatawala Israeli wote, wataokoka wote walioko Israeli leo, wote wataokoka. Kwa hiyo Yesu anakuja kuitawala Israeli. Kabla ya kuja kutawala Israeli miaka 1000, kutafanyika miujiza mikubwa sana, kutafanyika matendo makubwa sana. Tumejifunza katika Zekaria 14 mstari wa 3, atashuka kwenye mlima wa Mizeituni, atawaua wote walio kinyume na Israeli. Tumesikia miujiza mikubwa atakayoifanya Bwana Yesu anapokuja kuwatawala Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika Biblia zetu katika Isaya 13 mstari wa 9 mpaka 13. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira ya ghadhabu kuu, ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake, jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Yesu anapokuja kwa watu wake Israeli atafanya miujiza, uuaji mkubwa utatokea. Tumejifunza bonde la Megido, bonde la Yehoshafati. Miujiza mikubwa sana itatendeka na watu wengi sana watakufa anapokuja kwa Waisraeli. Nisikilize vizuri, unaposoma Biblia, maandiko yaliyoandikwa katika Biblia, iwe ni unabii wa Isaya, iwe ni unabii wa Danieli, wa Ezekiel, unabii huo unawahusu Waisraeli pia, unawatamka Waisraeli pia. Wakati huo huo, unabii huo huo unatuhusu sisi ambao tunaitwa mataifa, ambao sisi mwisho wetu ni unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize kwa makini nitakapokuwa nasoma maandiko, usije ukajidanganya ukafikiri uko mbali na Wayahudi na Waisraeli. Kwa imani tumemwamini Ibrahim baba wa Waisraeli, na sisi ni wana wa Ibrahim kwa imani. Kwa hiyo maandiko yanapowazungumzia Waisraeli, upande wao na upande wetu uko hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anakuja kutawala miaka 1000 atafanya miujiza ya kuangamiza, ya kutesa na kuwaumiza watenda dhambi wote. Vivyo hivyo, vivyo hivyo.
Yesu atakapokuwa anakuja kulinyakua kanisa kwa ajili yetu mataifa, kuna mambo yanakwenda kufanyika kabla kidogo Yesu hajalinyakua kanisa. Kabla kidogo Yesu hajalinyakua kanisa. Mwaka 2015 tarehe 18 mwezi wa 5, nikiwa nimelala nilisikia, ondoka uangaze, nuru yako imekujia. Nikatafakari sana, huyu anayeniambia ni nani? Huyu anayesema na mimi ni nani? Kwa sababu ya kumjua Roho Mtakatifu nikajua maneno haya yananihusu mimi, niondoke nikafanye kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa kumtii Mungu, kwa kutii maandiko hayo. Kwa hiyo hayo maandiko hayafanyi kazi kwa Wayahudi peke yao, yanafanya kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposubiri unyakuo, kuna mambo makubwa yanakwenda kutendeka, makubwa sana. Tarehe 6 mwezi wa 7 2023, vile vile nikasikilizishwa maneno hayo tena. Ondoka, ondoka uangaze, nuru yako imekujia. Sasa kama yanawahusu Waisraeli peke yao, basi tufunge Biblia yote tuseme sisi haya hayatuhusu, haya ni ya Waisraeli peke yao. Maandiko haya ni yetu sisi, yanakuhusu wewe, yananihusu mimi. Isaya 60 mstari wa kwanza. Baadaye nitasoma Isaya yote 60. Biblia inasema Isaya 60 mstari wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka wewe unanisikiliza mahubiri leo, ondoka uangaze, nuru imekujia. Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Bibi harusi yeyote hawezi kwenda kwa bwana harusi ambaye wamekuwa katika uchumba kwa miaka 5, 3, 2. Huyu bibi harusi kamwe hawezi kwenda kwa bwana wake bila kwenda saruni. Uongo kweli? Bila kwenda kutengenezwa. Tuzungumze kimataifa ya watu ambao hawajaokoka na sisi tuliokoka. Harusi ni harusi tu. Bibi harusi huyu mwali anapokwenda kwa mumewe anafanyaje? Ndugu zangu, mwishoni kabisa, kesho wanakwenda kufunga ndoa na mume wake, anajiandaaje bibi harusi? Huo uwe ni mfano wa kufikiri na kufikiria. Bibi harusi huwa anafanyaje? Wote tunafahamu pale mwishoni kabisa, siku za mwishoni, bibi harusi anakula vizuri kwanza. Haleluya! Kwa sababu kila jicho la baba mkwe na mama mkwe, la shemeji na shangazi na mjomba linaenda kumwangalia kwamba kijana wetu amepata binti. Uongo? Yaani harusi ina watu 1,000, 2,000, wote wanamwangalia bibi harusi na bwana harusi. Bwana harusi anaenda kununua suti mpya. Haleluya! Lakini juzi hakununua suti kwa ajili ya harusi. Lakini mwaka juzi hakununua suti kwa ajili ya harusi, alinunua suti ya kuvaa. Sasa ananunua suti kwa ajili ya harusi. Kuna harusi. Bibi harusi anapoenda kwa bwana yake, kwa bwana wake, sio yake. Ukisema yake umeharibu. Kwa bwana wake. Bibi harusi anavalia vazi lililoandaliwa, tena sio la shilingi 20,000, 30,000. Shela linauzwa shilingi ngapi? Kwa wale wanaofahamu, jijibu mwenyewe, kawaulize waliofunga ndoa juzi. Shela lina hela ya kutosha, na watu wanashindwa kushona, inabidi waende wakaazime, na kuazima kwenyewe ni hela ndefu. Kwa nini?
Bibi harusi anaenda kuonekana kwa bwana harusi, anatakiwa aonekane muonekano tofauti na zamani na vile alivyokuwa anaonekana. Mataifa wanahakikisha wanampaka wanja huyo bibi harusi, utamsahau. Anapaka wanja na lipstick, anawekwa na makucha mengine ya bandia miguuni na mikononi, anapewa na nyusi zingine. Kwa nini? Anaenda kwa bwana wake. Na sisi tunaenda kwa Mungu wetu mbinguni. Lazima tupanuliwe, lazima tuoshwe, tuvalishwe vazi. Kabla ya harusi, bibi harusi anavaa shera. Harusi ni jioni saa 8, analivaa mapema, anatengenezwa mapema. Kuna mtu ananielewa aseme Bwana Yesu asifiwe. Warokole, zamu yetu imefika. Dunia nisikilize. Sasa mnakwenda kumuona Mungu, mnakwenda kuona, tunakwenda kuona uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu zikitembea katikati ya dunia hii. Haijawahi kutokea. Kwa nini? Kwa sababu bwana harusi Yesu Kristo anamwandaa bibi harusi ampeleke kwenye sherehe. Haleluya. Ufunuo 19 mstari wa 7 mpaka mstari ule wa 10. Na tufurahi na tukashangilie, tukampe utukufu Mungu wetu, kwa kuwa harusi imekwisha kuwa tayari. Na Bwana amempa bibi harusi kujiweka tayari, amempa kuvaa vazi safi, na vazi hilo, sikiliza, amempa bwana harusi, amempa, au nisome nini? Unajua kuna watu nasema huyu jamaa anaongea maneno ya kwake au baba huyu. Hebu sikiliza, kazi ya kumwandaa bibi harusi ni kazi ya Bwana. Haleluya. Anasema na tufurahi, tushangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Kazi ya mwanamke ni kujiweka tayari. Kazi ya kanisa ni kujiweka tayari kupokea upako ambao hujawahi kutokea kutoka kwa Mungu mwenyewe. Mstari wa 8, naye amepewa, hebu sema, naye amepewa huyo bibi harusi kuvikwa kitani nzuri. Amepewa bibi harusi, amepewa kuvikwa kitani nzuri, na kitani hiyo ni matendo ya haki ya watakatifu. Mungu mwenyewe anakwenda kuachilia nguvu ambayo haijawahi kutokea. Mungu mwenyewe alimtuma Yesu afe kwa ajili ya dhambi zetu. Sasa Yesu alikufa, hakuja katika utukufu mkubwa namna hiyo. Sasa anataka Yesu, ile damu aliyoimwaga msalabani ilete matokeo, ilete matokeo. Kwa sababu hiyo Mungu mwenyewe atatuma upako ambao hujawahi kutokea, nguvu ambaye haijawahi kutokea. Kwa nini? Ana wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Haiwezekani mamilioni yakawa yanaenda motoni namna hiyo. Yesu alikufa kwa ajili ya nini? Alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Hivyo anatupenda, anatuwazia mema, anataka tupeleke juu mbinguni tukapumzike. Anataka kutunyakua. Anasemaje? Anasema ataitikisa hiyo dunia, hiyo mbingu na hiyo nchi, ataitikisa. Hilo neno lina maana gani? Hebu soma mwenyewe katika Hagai mlango wa 2 mstari wa 6 na kuendelea mbele. Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, huyo Bwana huyo, mara moja tena, kitambo kidogo tu, kitambo manake hapo mbele kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote. Hiyo ni dunia nzima na mataifa yote na kabila zote na vitu vinavyotamaniwa na mataifa yote vitakuja, nanyi Anasema nami nitaijaza nyumba hii utukufu wa Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, wa kanisa hili, wa watu hawa utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza. Alipokuja, alikuja katika udhaifu, hakuna aliyetamani hata kumtazama. Alipokuja walimdharau, wakaona si kitu, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Miaka mingi imepita, 2010 tarehe 19 mwezi wa 5 2010, nikiwa nimelala. Namshukuru Mungu anaongea na mimi nikiwa nimelala. Akaniambia, nikasikia, chukua Biblia usome Mika 4 mstari wa kwanza. Itakuwa siku za mwisho, mlima wa Bwana utawekwa imara. Mlima wa Bwana utawekwa imara. Maana yake nini? Mlima ni mahali pa juu. Mlima ni mahali palipoinuka. Itakuwa siku za mwisho, kabla ya unyakuo, Yesu atatutukuka. Atashuka Roho Mtakatifu kwa vijana. Mwenye masikio na asikie, sema haleluya. Mwenye masikio na asikie, sema haleluya. Vijana watakuwa na upako hujawahi kuona. Mnaona upako unaopita hapa kanisani, si kitu cha kutarajia kwamba hata huyu anafanya hivi. Hizi ni cheche zinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Vinakwenda kuinuka vipawa hujawahi kuviona, dunia haijawahi kuviona. Nimekwambia ni mwaka 2010 tarehe 19 mwezi wa 5, mlima wa nyumba ya Mungu unakwenda kuwekwa imara. Maanake saizi hauko imara, unayumbishwa. Mlima wa nyumba ya Mungu hauonekani, Yesu haonekani, anabezwa kila kona, anadhihakiwa kila kona. Lakini mwishoni anasema mlima wa nyumba ya Mungu unakwenda kuwekwa imara. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nisikilize kokote mliko katika dunia hii. Mungu anakwenda kufanya mambo makubwa kwa sababu giza limeifunika dunia sasa. Dunia imefunikwa na giza sasa hivi tunavyoongea, giza limeifunika dunia. Sasa anasema ondoka wewe ukaangaze, ondoka ukaangaze. Wapi? Kwenye giza, maana giza itaifunika dunia. Giza ni dhambi, giza ni dhambi, dhambi imeifunika dunia. Unapoona dhambi imeifunika dunia, jua giza limeifunika dunia. Yesu hatakubali kumpa utukufu shetani hata kidogo. Atainua vijana, atainua watu wenye nguvu, watumishi ambao wamejikana, watu ambao wamevumilia, watu ambao wamesema ni Yesu tu peke yake. Hao watakuwa kama moto, watakuwa kama jeshi, watakuwa kama maaskari waliopanda farasi wanaokwenda kupigana vita. Hao. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Wangapi wanataka huo moto ushuke sasa kwao, uamsho ushuke kwao? Hebu piga makofi kama mnataka uamsho ushuke kwako. Nasema hivi, uamsho mkubwa unakuja, kaa tayari. Kuna watu wengi naongea nao, wanawake kwa wanaume, wanasema mtumishi wa Mungu, nimechukuliwa katika roho au nilichukuliwa katika roho, nikaona uamsho mkubwa na watu wakitendewa miujiza mikubwa, watu wakiponywa, Na watu wakiokoka. Sasa mimi kwa sababu nilishapewa hiyo message 2010, 2023, nilishapewa ujumbe huo, huwa nawatia moyo, nawaambia subirini, saa inakuja. Saa imefika, saa imefika. Nasema dunia, saa ya uamsho imefika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Msikiti uliojengwa juu ya mahali palipokuwa na hekalu la Mfalme Suleiman, huo msikiti watake wasitake unaenda kuvunjwa. Watu hawajafahamu huyu mwanaume ameingia kuitawala dunia, yuko upande wa Mungu na hawataweza kuzuia, utavunjwa. Ukivunjwa, maana yake kanisa liondoke kwenda mbinguni. Ukivunjwa, linajengwa hekalu atakapoabudiwa Yesu, atakaposhuka Bwana Yesu kukaa kuitawala dunia. Ndio maana nimekwambia uwe na macho, angalia mbele, angalia nyuma, angalia kushoto na kulia. Yesu anakuja, kaa tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ule msikiti unakwenda kuvunjwa. Ukivunjwa, Waarabu wote watakuja kinyume, wote watakuja kinyume na Israeli na kusema, kwa nini umevunja msikiti huu? Ni msikiti wetu mtakatifu. Wasijue ulijengwa pale kwa kipindi maalum. Yesu ndiye aliyesema nitalivunja hekalu hili, siku ya tatu nitalijenga. Na sisi sasa mataifa ndio tuliokusudiwa livunjwe lile hekalu la Sulemani, Yesu aje ajenge hekalu ndani ya mioyo yetu. Kwa hiyo pale ulipo wewe ni hekalu la Mungu, mimi ni hekalu la Mungu. Yesu na Mungu na Roho Mtakatifu wako ndani yetu, wanakula pamoja nasi, wanatembea pamoja nasi. Ukivunja ule msikiti pale, wakianza kujenga hekalu lile, Yesu atakuwa amelinyakua kanisa, limeenda mbinguni tayari, ili arudi aje sasa pale akae. Neema itaondoka kwetu mataifa, haitakuwepo tena. Sasa kabla ya hapo, Mungu kabla hajalinyakua kanisa anamwandaa bibi harusi. Kuna watu tunakwenda kupokea upako ambao haujawahi kutokea. Hebu na niangalie Biblia inavyozungumza katika Yoeli. Sasa twende tuangalie Yoeli, nianzie mstari ule wa pili. Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Hebu nianzie mstari wa kwanza. Sema amina. Mungu anampenda mtu anayefurahi anaposikiliza na kupokea maneno yake. Haleluya. Anasema sikiliza, piga tarumbeta katika Sayuni. Wanaambiwa hapo watu wanaomjua Yesu, wanaomjua Mungu, wachungaji, vijana kwa wazee, piga tarumbeta katika Sayuni, yani mahali patakatifu. Pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu, yani hubirini habari zangu, sasa ninakuja. Wenyeji wote wa nchi watetemeke. Nisikilize, saa ya shetani na wenyeji wake kutetemeka imefika. Haleluya! Wametudharau, wametuona warokole hatuna maana, sio kitu, hatuna sauti. Saa ya dunia na mataifa kutetemeka, naongea kwa ujasiri, ndio saa ya mataifa kutetemeka imefika. Kwa nini? Tunakuja kama farasi wa vita, tunakuja na nguvu ambayo haikuwepo, tunakuja na upako ambao haukuwepo. Piga makofi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wenyeji wote wa nchi watetemeke. Kwa nini? Watakapoziona ishara ambazo hazijawahi kutokea watatetemeka. Watakapoona viwete wanavyotembea, mabubu wanavyoongea, naongea habari ninazozifahamu. Watakapoona wafu wanapofufuka watatetemeka. Kuna andiko katika Isaya inasema Mungu atawatia wazimu wachawi. Saa imefika kwa jina la Yesu Kristo. Saa ya kuwatia wazimu wachawi imefika. Kwa nini?
Kwa nini? Kwa nini? Anasema kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia. Siku gani? Siku ya giza na weusi, siku ya mawingu na giza kuu. Bwana Yesu asifiwe. Siku, wakati, kipindi tutakapoona giza la dhambi limetapakaa kila kona, uovu na uasi, tutakapoona dhambi imekaa kila kona, uchafu unatendwa kila kona, anasema hivi, kama mapambazuko yakitandazwa juu ya milima, hao ni wakuu tena wenye nguvu, mfano wao haukuwako kamwe, wala hautakuwako baada ya hao, hata katika miaka ya vizazi vingi. Wepi hao? Moto. Mstari wa 3. Haleluya, haleluya. Walokole, mbona mfurahii Bwana? Tunaenda kufurahia tuondoke kwa jina la Yesu. Anasema hao vijana. Kuna mtu moyo unafura ninapoongea hivi. Ndio, kuna mtu moyo unapata charge mpya. Hivyo hivyo. Hiyo ndio Biblia inasema anataharakishwa. Kuna wazee, kuna vijana, kuna wamama, kuna wadada ambao moto unakula mbele yao. Yani tunakwenda kupokea upako ambao haujawahi kutokea, kama moto. Yani tutakuwa na moto muda mfupi sana, tutakuwa moto, manake Roho Mtakatifu atamwagwa kiwango ambacho hakijawahi kumwagika. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi. Giza limeitawala dunia, limeifunika dunia. Sasa Yesu atatutia moto wa Roho Mtakatifu ili sasa tuwavute wale wanaotakiwa waje kwa Yesu. Utaona baadaye maandiko yako wazi. Nani yuko tayari apige kelele kwa jina la Yesu Kristo? Nani yuko tayari apige kelele kwa jina la Yesu Kristo? Nina vijana hapa waseme haleluya. Nina wadada hapa waseme haleluya. Nina wazee hapa waseme Yesu ni Bwana. Moto unakula mbele yao. Yaani hilo jeshi linalokuja muda mfupi sana sana ninapoongea, vijana watakuwa na moto wa Roho Mtakatifu. Wachungaji tutakuwa na moto, moto wa Roho Mtakatifu. Anasema na nyuma yao miali ya moto inateketeza, maanake dhambi. Hiyo nchi inafanana na bustani ya Edeni mbele yao, na nyuma yao imekuwa jangwa tupu, na hakuna aliyeokoka asipatikane nao, asipatikane na hiyo nguvu ya moto wa Mungu wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Mtu mmoja aseme haleluya. Kuonekana kwao ni kama kuonekana kwa farasi, yani wanaenda vitani. Come on. Wanaenda kushindana na yale mapepo ambayo yamewashika watu wasiokoke. Wanaenda kushindana na mapepo na roho za kichawi za kishirikina. Wana upako, wana moto, kama jeshi linaenda kuzinyang'anya roho za watu ziokoke. Tunyakuliwe twende mbinguni. Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana kanisa, mshangilie Bwana kanisa. Yeah. Mstari wa 5. Kama mshindo wa magari ya vita ya vilele vya milima, ndivyo warukavyo kama mshindo wa miali ya moto ilapo mabua makavu. Kama mshindo waliopewa tayari kwa, kama mashujaa waliopangwa tayari kwa vita. Mbele yao watu wanahangaika. Hiyo saa imefika. Mbele yao watu wanahangaika. Unajua maana yake nini? Hapo twendapo wapendwa, ya wewe unanisikiliza, wewe unanifuatilia, come on. Wewe unayevumilia njaa leo, wewe unayevumilia majanga leo, wewe unayesema Yesu ni Bwana pamoja na machungu magumu ulio nayo, Unasema Yesu ni Bwana, moto unakwenda kushuka. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unapitia chuo cha watumishi wapakwa mafuta wanaostahili kulibeba jina la Bwana nyakati za mwisho. Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Ndio, Mungu hamtumii mtu ambaye hajaandaliwa, anamtumia mtu. Mungu anamwandaa mtu kwa kujaribiwa, kwa maudhi, kwa mateso. Yeyote ambaye anapita kwenye mateso, sikiliza ujumbe huu. Anasema mstari wa 6, mbele yao watu wanahangaika, saa imefika, watu wanakwenda kupiga magoti. Isaya anasema, Isaya 49, wakuu wa dunia wanaenda kupiga magoti mbele yako na kusema hakika huyu uliye naye ndiye Mungu. Kwa nini? Watakapoziona ishara zinafanywa na Mungu aliye ndani yako kwa jina la Bwana. Piga makofi kwa jina la Yesu. Watu hawajaamka bado, wanasema mchungaji, haya maneno gani? Ndio, uamsho unakuja, asema Bwana, asema Bwana. Wachungaji anasema wanakimbia mbio mbele, wanapanda milima, wanaingia madirishani, wala hawakosei safu zao. Maana yake nini? Wakati umefika ambapo tumechezewa, imetosha. Shetani ametuchezea, imetosha. Sasa mtume wa kweli ataisimamia kweli kwa zamu yake bila kuyumbishwa na mtu. Nabii wa kweli, sio manabii feki hao wanaopiga dili roho za watu. Sisemi hawa wanaosema lete 150,000 unione, 200,000 lete unione. Siongei hao. Hao wanakwenda kutumbuliwa, wale waliovumilia katika shida, katika mabaya. Tunakwenda kuwa kama farasi kwa jina la Bwana. Tutapanda juu, tutapanda juu milimani kama maaskari wanavyokimbia vitani, kama magari ya vita. Tunawaendea ninyi, ndio mnaozuia watu wasiende mbinguni. Nyie mitume wa uongo, mnawatenda miujiza ya kipepo, mnawaaminisha watu kwamba mnapeleka mbinguni. Sasa angalia Yesu anavyofanya, wenyewe wataona ishara na ajabu za Yesu zikitendwa, maana amekuja kumchukua mkewe bibi harusi aliyejiweka tayari. Nani yuko tayari kwa jina la Bwana? Kwa jina la Bwana, kama ungependa kuwa mke wa Yesu, sasa imefika, tunakwenda kufunga ndoa kwa jina la Yesu. Hakuna bibi harusi anaenda kwa bwana harusi hajavaa hata gauni jipya, hajanunua hata kiatu kipya. Hiyo feki. Harusi, bibi harusi anavaa kiatu kipya, kama ni cheusi mpya, kama ni shera mpya, ni gauni mpya, kila kitu mpya, mpaka ndani mpya. Kwa nini? Anaenda kwa bwana wake. Tunaenda kwa Bwana wetu Yesu, anakuja kutuandaa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na taraja la kwenda kuolewa na Yesu apige kigeregere kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nchi inatetemeka mbele yao. Mstari wa 10. Nchi inatetemeka mbele yao. Ndio. Ndio. Nani alifanya fyoko fyoko mbele ya mtumishi wa Mungu Samson? Ni nani aliyesimama mbele ya Samson? Nilihubiri ujumbe huu kama miezi mitatu minne imepita, nikasema unatakiwa sasa upako wa Samson. Aliyenielewa nilikuwa na maana hii, inahitajika nguvu ya Samsoni sasa ya kwenda nayo. Ipi? Roho wa Samsoni aliyekuwa anafanya miujiza kwa Wafilisti na wote walishikishwa damu. Taya la punda tu. Samson alipokamata taya la punda akapiga Wafilisti 1000 wenye silaha, wote walianguka. Nasema saa imefika, wachawi na uchawi wao na matunguli yao na ufirimasoni wao hawataona ndani kwa watakatifu kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ana wivu, anataka azichukue roho zake ziende mbinguni, anataka kumchukua mkewe aliyekuja kumposa. Paulo anasema nimemposea Kristo bikira safi. Haleluya! Bikira safi manake ni mtu ambaye amesafishwa, ametakaswa kwa damu ya Yesu. Huyo ndio bikira safi, huyo ndiye anaenda mbinguni.
Inatetemeka mbele yao, mbingu zinatetemeka, jua na mwezi hutiwa giza na nyota huacha kuangaza. Mstari wa 11, na naye Bwana atatoa sauti yake mbele ya jeshi lake. Jeshi lipi? Sisi sasa. Sema mimi sasa. Mbona unaongea kama umeelewa? Sema mimi hapa. Jua na mwezi na nyota hazitatoa nuru yake. Haleluya. Maana yake nini? Maana yake shetani na kazi zake na nguvu zake zote zinakwenda kushushwa, maana hana kitu mbele za Yesu kwa jina la Bwana. Tuko tayari wapendwa, tupokee hizo nguvu za unyakuo, za uamsho kwa jina la Yesu. Wangapi tuko tayari tupokee nguvu za uamsho? Nataka niongee na vijana wa kike na wa kiume. Wangapi wako tayari kuzipokea hizo nguvu? Wapige kelele kigeregere kwa Bwana. Unapiga kigeregere umekaa. Haya, tunakwambia tunaenda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wangapi wanasema naitaka hiyo nguvu ya kuzitetemesha hizo nchi na dunia na mataifa, mapepo, wachawi, nguvu za giza, washirikina, wote watasema huyu bwana mdogo hakika na Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Giza, dhambi kwa Farao. Musa alimpiga Farao na jeshi lake siku tatu. Hakuna mchawi aliyeruka na ungo, hakuna mhozi aliyeroga, hakuna mzinzi aliyezini. Siku tatu. Mungu anasema dunia itafunikwa na giza. Wapendwa, nuru inakwenda kuzuka. Walokole tunakwenda kupiga injili. Piga makofi na vigelegele kwa jina la Yesu. Tuko pamoja wapendwa? Twende sasa katika Isaya ambao ndio moyo wa somo letu leo. Angalia katika Isaya mlango ule wa 60 mstari ule wa kwanza na kuendelea mbele. Warokole, changamka, changamka, mshike mkono jirani yako, mwambie saa yetu imefika, changamka kwa jina la Yesu. Mtafute mwingine, mwambie saa yako ya kuangaza imefika katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Isaya, pale tulipokuwa tunasoma Isaya mlango ule wa 60 mstari ule wa kwanza, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kama ingekuwa kwa Waisraeli tu, basi maandiko angefanya kazi kwa Waisraeli tu. Ondoka uangaze, anaongea na wewe mchungaji, na wewe mtu uliyeokoka, popote ulipo, yeyote aliyeokoka anasema ondoka sasa uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Tunaenda kuzukiwa na nguvu ambazo hazijawahi kutokea. Maana tazama, giza litaifunika dunia. Hata sasa dunia imefunikwa na dhambi, imefunikwa na ushoga, imefunikwa na usagaji, dunia imefunikwa na dhambi. Anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya! Piga makofi kama unataka utukufu uwe juu yako. Na mataifa wataijilia nuru yako. Maana yake nenda kahubiri, nenda kapige kelele, halafu mataifa wataijilia nuru yako. Wanakuja kuokoka wengi sana, wanakuja kukufuata, na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali, na binti zako watabebwa nyongani. Ndipo utakaposema na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka, kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa, utakujia, utajiri wa mataifa utakuasilia, wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midiani na Efa wote watakuja. Hiyo ni future tense. Watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba na kutangaza sifa za Bwana. Pale mwanzo walikuwa hawatangazi sifa za Bwana, sasa wanakuja kutangaza sifa za Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Yesu hawezi kulinyakua kanisa katika udhaifu huu tulio nao. Watu wamepoa, watu hawana imani tena na Yesu. Lazima Yesu aoneshe kwa Roho Mtakatifu ambaye ni moto. Lazima Yesu afanye miujiza mikubwa ya kupindua uongo wote wa mitume na manabii wa uongo wazi wazi. Anaenda kuwatumbua mitume na manabii. Watatumbuliwa wote, hawatatabiri tena, hawataona maono tena. Atakapokuwa amewatumbua mitume na manabii hao, ndipo sasa na wenyewe wataona matendo makubwa ya Mungu na ishara na ajabu za Mungu, watashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, narudia tena, mambo makubwa yanakwenda kutokea kwa kila mtu ambaye amevumilia magumu. Tulikuwa tunajaribiwa, tulikuwa tunatesiwa, ionekane, ijulikane, je, unampenda Mungu au humpendi Mungu? Tumeonyesha nia, tumeonyesha upendo. Fedha hamna, lakini nitaenda kanisani. Na unakuja kanisani, sio mwaka mmoja, miaka mitatu minne, pesa hazipo, bado unampenda Yesu. Ulikuwa kwenye majaribio. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hujaolewa ukasema bado Yesu ni Bwana, nitaendelea kumshikilia Yesu. Anakwenda kukufariji kwa jina la Yesu. Anakwenda kutufariji kwa jina la Yesu. Hukuwa na kazi, huna kazi, ukasema Yesu ni Bwana, simwachi, naendelea kuishi na Yesu na kanisani siachi. Sina nguo nzuri na kanisani nitaenda. Sina pesa na kanisani nitaenda. Nina hali ngumu ya maisha na kanisani siachi. Wewe tarajia upako kushuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia nguvu za Mungu kushuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama farasi waliojiweka tayari kwa vita, waliojiweka tayari kwa vita. Majaribu ni test za kukuangalia unafaa kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekupima, ameona unafaa. Sasa tunakwenda kutamba kwa jina la Yesu. Tunakwenda kutamba kwa dunia kwa jina la Yesu. Tunakwenda kutamba tutakapokuwa tunaombea pepo wanatoka kama maji. Miujiza itakapokuwa inafanyika kwa ajabu, wafu wakifufuka. Wangapi wanaamini maneno hayo? Usijidharau binti, usijidharau kijana. Tuko hapa chuoni, tumejifunza chuo hapa, na umepita kwenye moto, tumepita kwenye moto, kilikuwa ni chuo. Naongea na unasikiliza Isaya Kapagi TV. Gumu lolote ambalo umelipitia katika maisha yako, kuachwa, mume alikuacha kwa sababu umeokoka. Lolote ulilolipitia, kwa kufukuzwa kazi kwa sababu umeokoka. Lolote ulilolipitia katika wokovu na ukumwacha Yesu, ulikuwa unafundishwa ili Biblia inasema amekufundisha, Mungu amekufundisha vidole vyako vita. Sasa ghala la silaha liko tayari ndani mwako. Kuna silaha zinakwenda kutoka kwa ajili ya kumwandalia Yesu watu waende mbinguni wanyakuliwe. Haleluya. Uko tayari mpendwa? Uko tayari mpendwa? Hebu acha kuhuzunika. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Haleluya. Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Mpigie makofi Yesu. Tumepita katika shida, tumeachwa, watu wanakuja kanisani wanasali na sisi miezi miwili mitatu minne, mwaka mmoja miwili mitatu, baadaye wanatuacha wanaondoka. Yale yalikuwa ni majaribu, ilikuwa ni mitihani, test, tulikuwa tunajaribiwa.
Tunafaa kupigana vita, kwamba tunao wengi tutampenda Yesu, kwamba tunao wachache tutampenda Yesu, kwamba tuna njaa tutampenda Yesu, kwamba tunachukiwa na mataifa tutampenda Yesu. Umeonekana katika kipimo cha Mungu ya kwamba unafaa kuvipiga vita vya mwisho ili Yesu alinyakue kanisa. Wewe uliyepita katika moto, kaa tayari, kaa tayari. Nasema dunia, kaa tayari. Watumishi, kaa tayari. Unyakuo unakuja. Kabla ya unyakuo, fire kwanza inapita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu waparuliwe. Bwana asifiwe. Kila mlima kinakwenda kushushwa, unakwenda kushushwa, na kila palipoparushwa panakwenda kusawazishwa. Kivipi? Kuna milima ya dhambi imeinuka. Kuna milima inatuzuia tushindwe kusonga mbele katika imani. Kuna magonjwa yameinuka kwa wachungaji, kwa watu wote waliookoka. Kuna milima imeinuka kwetu, hatuna fedha. Anasema ninakwenda kuzitikisa hizo mbingu na hiyo nchi. Anasema pesa, utajiri wa mataifa utakujilia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tumepita kipindi cha kukosa fedha. Kwa nini? Ulikuwa unajaribiwa? Kwa sababu zinakuja fedha ambazo zinaweza kukutikisa katika imani. Mungu amekufanya usiwe na fedha, alikuwa anatujaribu. Huna fedha, umempenda, zikija utaendelea kumpenda. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Mshangilie Yesu kwa nguvu. Kuna mtu anapita kwenye moto au amepita kwenye moto na sasa anapata faraja, apige makofi kwa Bwana, apige makofi namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Fedha linakuja kwa jina la Yesu. Na niwaambie iliyo kweli, uamsho sio wa muda mrefu. Uamsho hautakuwa wa muda mrefu. Inaweza kuwa ni miaka miwili tu. Inaweza kuwa ni miaka miwili tu. Ukashangaa uamsho ukatikisa dunia, au hata mwaka mmoja tu uamsho ukatikisa dunia na Yesu akavuta watu wake. Haleluya! Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kwa vita ulivyovipitia. Mtafute mwingine, mwambie hongera kwa njaa uliyoipitia. Mtafute mwingine, mwambie hongera kwa kuachwa na washirika, pole. Mwambie zamu ya faraja inakuja. Mwambie zamu ya kutia moyo inakuja. Mwambie zamu ya kulia inaondoka. Mwambie Yesu anakwenda kututia kicheko. Piga kelele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Unajua naongea na walokole wa aina mbalimbali. Wengine wamepigika hata kushangilia hawezi. Yaani mtu anapigika na majaribu mpaka kulitaja jina la Yesu anaona kama limechoka. Limechoka. Aya, unapokuwa umechoka ndipo Yesu anainuka hapo kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Petro alipokuwa amelala katikati ya maaskari, roho na silaha zao, amechoka amelala, ndipo Yesu akatokeza hapo hapo. Wakati kanisa limechoka, walokole wamechoka, Yesu anawatendea miujiza mitume na manabii tu wa uongo. Sisi ametusahau. Anasema, je, mama aweza kumsahau mtoto anayenyonya? Anasema ndio, huyo aweza kumsahau. Lakini nasema mimi sitawasahau ninyi. Piga kelele haleluya! Sitakusahau wewe unayepita kwenye moto, nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu. Haleluya! Nasema haleluya! Jamani, sisimizi akipita kwenye kiganja hapo, si unamuona tu. Chawa akipita, si unamuona tu. Sasa Mungu anasema amekuchora kwenye vitanga vya mkono wake. Yaani uko hapo anakuangalia, unapopita kwenye moto anakuangalia, sasa yatosha, sasa yatosha. Anakwenda kuweka kitu ndani mwako, moto unakwenda kupita ndani yako, na watu wanakwenda kuiona hiyo nuru, na giza litafunikwa chini, dhambi itafunikwa chini, uovu utafunikwa chini, makosa yatafunikwa chini. Walokole tunakwenda kutamba, tunakwenda kutamba, tunakwenda kutamba. Nasema tunakwenda kutamba. Mshike mkono jirani yako, mwambie tunaenda kutamba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani umesahau? Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
Mmoja akamsaliti akaondoka, wakabaki 11. Akina Petro, akina Yakobo, akina Andrea, akina Filipo, akina Mathayo na wengine na wengine. Yesu alipokuwa nao walikuwa wanakula sadaka. Yesu anafanya miujiza, samaki wawili na mikate mitano, wanakula miujiza mkutano mzima, na wanafunzi walikuwa wanakula humo. Bwana asifiwe. Yesu kafa sasa, kazikwa, haonekani. Petro, Yohana 21 mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Petro akasema da, na wanafunzi wengine, hali imekuwa mbaya. Hali imeshakuwa mbaya, Yesu ameshakufa, hakuna sadaka tena, maisha yameharibika, kama ilivyo kwa watumishi wengi. Tuna miaka 30 tunamtumikia Mungu, Yesu amekufa, hatuna pesa tena, hatuna sadaka ya kula tena, ni kama Yesu ashakufa, ashaondoka, hali ni mbaya. Miaka 25 tunafanya kazi ya Mungu, hali mbaya, fedha hamna, washirika hamna. Ndivyo ilivyokuwa kwa Petro, Yakobo na Yohana, waliokuwa na Yesu, waliokuwa wanakula sadaka walizotoa akina Suzana, akina Martha. Sasa Yesu ameondoka, huduma ikawa chungu kama huduma ilivyo chungu kwako mtumishi, kwako mtu wa Mungu uliokoka, kwako mwimbaji. Hali imekuwa mbaya, Yesu ameshakufa. Petro akawaambia, Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe wanawake. Sijasikia sauti. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Sikuwaona wanawake wanahangaika, walihangaika wanaume. Wakasema, Petro akasema, hali imekuwa mbaya. Na kweli hali ni mbaya ndugu zangu. Kanisani hakuna zaka, hakuna sadaka, hakuna pesa. Tangu tumeokoka hali mbaya, mambo hayaendi. Uongo kweli? Uongo kweli? Unapojishangilia na Roho Mtakatifu anashangilia ndani yako. Haleluya! Unaponuna na subiri mwingine ashangilie, utatoka kapa. Sikiliza. Petro akaona hali ni mbaya. Hali ni mbaya. Petro akasema hali ni mbaya ndugu zangu. Twendeni tukavue samaki tu. Wengine wakamwambia hata sisi tumeona hali ni mbaya. Na unajua Petro alikuwa na mke, alikuwa na familia. Twendeni tukavue samaki. Akasema twenzetu. Wakaondoka kwenda kuvua samaki. Kwa nini wanaenda kuvua samaki? Hali ni mbaya. Wakakaa usiku kucha hakuna samaki. Alfajiri, asubuhi inakuja. Dunia nataka tujue, asubuhi inakuja ya kuingia mbinguni katika jina la Yesu. Asubuhi inakuja kumuona Yesu katika jina la Yesu. Asubuhi manake kuna pambazuko, tunaenda kwa Baba yetu mbinguni kuiona anga ambayo haizimi, hakuna giza, kuna pambazuka. Biblia inasema, angalia mfano huu. Alfajiri, wanaume wamechoka usiku kucha, wamevua samaki, hakuna samaki, akina Petro na mitume wengine. Alfajiri kunapotaka kupambazuka, akasimama ufuoni mwanaume, akasimama ufuoni mwanaume akamwambia, vipi mna kitoweo ninyi? Akamwambia, Bwana, usiku kucha tumetafuta samaki hatujaona. Kwa hiyo hapa tunaosha tu nyavu, hatuna kitoweo. Walikuwa naye amekufa, wanaenda kuvua hawapati kitu. Tumekuwa na Yesu hatuna kitu, hatuna baraka. Tumekuwa na Yesu hatuna magari yote ya kuendesha. Tumekuwa na Yesu hatuna nyumba za kukaa. Tumekuwa na Yesu hatuna hata waume wametuacha. Tumekuwa na Yesu tumeachwa, ni usiku kucha tumeachwa, makanisa yaongezeki, tumeachwa, Tumechoka usiku kucha. Yesu anatokea ufuoni mwa bahari alfajiri. Alfajiri Yesu anakwenda kutokea dunia, nataka msikilize. Alfajiri Yesu anakwenda kutokea, anatuambia sasa, sasa peleka nyavu Petro, mkono wangu wa kuume. Petro aliposhusha mkono wa kuume alivua samaki 153. Kwa nini 153? Yesu alikuwa na sababu. Samaki 153, tena wakubwa, tena wakubwa, chombo kikajaa samaki. Huo ndio uamsho. Hakuwa anamaanisha samaki, alikuwa anaweka mfano ya kwamba siku za mwisho chombo makanisa, chombo watumishi wa Mungu waliovumilia mabaya kama Petro na mitume mengine, waliovumilia shida, mwisho mwishoni, wakati wa kanisa kwenda kunyakuliwa, vyombo vyao vitajaa samaki wakubwa wakubwa. Manake watu wanakwenda kuokoka, wanakwenda kuokoka watu ambao hamkutegemea, wanakwenda kuokoka watu ambao hatukutegemea. Piga makofi, mpigie makofi Yesu, mpigie makofi Yesu. Siku moja niliona maono, nilishangaa. Nilipoamka niliogopa sana. Niliona maono hivi, ndugu zangu wapendwa, niliona niko mahali ninawaombea watu. Nilipokuwa naombea watu, niliona kikundi kikubwa cha watu wa dini nyingine ya wenzetu mnaifahamu, wakiwa wanakuja kwa kasi kubwa sana, ili kana kwamba waje kushindana au kupigana vita na mimi. Lakini ghafla nikanyakuliwa, nikaenda juu. Nikawa najiuliza hii ndoto ina maana gani? Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie mpendwa, uamsho unakuja, uamsho unakuja. Watu wanakwenda kuokoka ambao hujawahi kuwaona. Wako Waislamu wanakwenda kuokoka. Na toa unabii, nisikilize nikwambie, wako Waislamu ambao hawana fujo na mtu, hawagombani na mtu, hawakorofoshani na mtu, ni watu wameisimamia imani ya Mungu wao yule kwa usahihi. Hao katika huu uamsho unaokuja wanaenda kumsikia Yesu, wanaenda kuziona ishara na ajabu za Yesu. Nisikilize nikwambie, wanaenda kuokoka wengi sana Waislamu, wanakwenda kuokoka Waislamu wengi na kwenda mbinguni. Nawaambia iliyo kweli, usije kufikiri Yesu alikuja kwa ajili ya Wakristo peke yake. Yesu alikuja kwa ajili ya dunia nzima. Anakwenda kuitikisa hiyo dunia. Mbingu itatikiswa, nchi itatikiswa, bahari itatikiswa. Au usisikie nchi inatikiswa, manake ni mioyo ya watu inakwenda kutikiswa. Waarabu wanakwenda kutikiswa, Waswindi wanakwenda kutikiswa, watu wanakwenda kutikiswa. Umati utamjia Yesu, watu wanakwenda kumfuata Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nawaambia hivi, wako Wakristo wengi wanakwenda kuachwa. Niko hapa naongea kama mtumishi wa Mungu. Wako Wakristo wengi wanakwenda kuachwa. Nasema kweli, nichukue kipande hiki, sema maneno haya, naandika hivi: Wakristo wengi wanakwenda kuachwa. Wepi hao? Wote wachungaji wowote waliomwacha Yesu wanaenda Kigamboni, walioenda Kigamboni, walioenda Nigeria, wachungaji wowote walioenda kutafuta uchawi, halafu wameuleta uchawi kanisani, halafu wamepata watu kwa kupitia uchawi. Nisikilizeni, mnaenda kuachwa. Waislamu wanakwenda kuokoka, wanakwenda mbinguni, wanaenda kumwamini Yesu, wanakwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ninasema hivi, nisikilizeni, mitume na manabii wanakwenda kuachwa wote wote. Mtume na nabii, unasikiliza injili, umemuuza Yesu kwa vipande vya fedha. Sikiliza gospel inavyoongea, Luka 14 mstari wa 23 mpaka 24. Biblia inaniambia kwamba mtu mmoja alifanya karamu, alafu alipofanya karamu akaweka chakula kikawa tayari, akatuma watumishi wake. Seme siseme? Seme siseme? Wengine wameshika tama. Hapa siko kwenye msiba, hapa nipo kukwambia habari njema za Bwana. Toa mkono wako kwenye shavu, shangilia Yesu kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Yesu anasema hivi, mtu mmoja alifanya karamu. Mtu mmoja ni Yesu, akawaalika watu waende karamuni. Walioalikwa ni warokole, walioalikwa ni mitume na manabii, walioalikwa ni watu ambao leo ni wachungaji. Ndio anasema, akawaambia watumwa wake, nendeni Mkawaambie wale watu wangu niliowaalika waje, harusi tayari. Walipoenda wale watumwa kuwaambia wale walioalikwa, nimeshakwambia kina nani. Wengine wakasema hivi, mimi nimenunua shamba, sasa nataka niende nikalime. Sikiliza, ndio mitume na manabii hawa hawana haja ya kupeleka watu mbinguni, hawana haja ya kumtumikia Mungu waende mbinguni, wana haja ya kupata mali. Wanasema nimenunua shamba, ngoja kwanza nikalime. Mwingine akasema nimeoa mke. Kama unavyofahamu mtu aliyeoa atakiwi aende vitani, na mimi niache, siendi kwenye huo unyakuo. Mwingine akasema na mimi nimenunua ng'ombe, ngoja nikalime kwanza. Jamani, mimi Mungu nasema unyakuo tayari, nyie mnawaza mambo ya pesa. Ni akina nani wanawaza fedha kama sio mitume na manabii wanaopiga madili roho za watu na kuambia watu leteni fedha? Ni mambo ya kichawi tu na kurogana tu. Hawa wamealikwa kwenye harusi, hawaingii kwa jina la Bwana. Nasema hawaingii kwa jina la Bwana, hawaingii kwa jina la Bwana. Yesu Mungu mwenye kualika hiyo harusi akawaambia watumwa, nendeni basi, nendeni basi njiani na vichochoroni mkawalete wote. Hebu sikiliza hilo neno, nendeni njia panda na vichochoroni mkawalete wote mtakaowaona. Watumishi malaika wakasema, tumefanya hivyo Bwana, mjini mote tumehubiri Injili, tumehubiri Injili, lakini hawatusikii. Hata sasa bado nafasi bado ingaliko. Biblia inasema yule Bwana, manake Yesu, akakasirika. Haleluya! Alipokasirika akasemaje? Akasema, sasa watumishi wangu, nendeni barabarani. Hebu sema mwenyewe, nendeni barabarani na mipakani. Ongeza sauti, nendeni barabarani na mipakani mkawalete watu, harusi ijae watu, kawashurutishe. Nendeni barabarani, nendeni na mipakani, mkawashurutishe watu waje kwenye harusi, harusi yangu ijae. Manake Mungu ametuandalia sherehe mbinguni, ukumbi mkubwa sana. Lazima ukumbi ule ujae. Haijalishi kuna watu wanamponda Yesu, haijalishi kuna watu wamemwacha Yesu, haijalishi kuna watu wanampiga dili Yesu, lakini lazima harusi ijae kwa jina la Bwana. Amesema nenda mkawashurutishe. Akina nani wanasurutishwa? Wanasurutishwa watu ambao walikuwa naabudu Mungu mwingine wasiomjua. Sasa waambie mimi Yesu ndiye mwaga damu msalabani. Waambie Waislamu hao, mimi ndiye Yesu nilimwaga damu msalabani. Hawa wakisikia wataokoka, wataenda mbinguni. Wale waliojiita mitume na manabii wataachwa. Songa mbele mpendwa, wewe unayesikiliza maneno haya, piga moto, twende mbele. Unyakuo unakuja. Kabla ya unyakuo, Yesu anasema nendeni barabarani. Sikiliza tafsiri niliyopewa, nendeni barabarani na mipakani. Maana yake nini? Maana yake nini? Maana yake wainjilisti, maana yake walimu, maana yake wachungaji, maana yake watumishi wa Mungu wa kweli. Huku mjini watu hawamtaki Yesu tena, wanamtofautisha. Huyu kwa mtume huyu nafikiri ndio Yesu yupo zaidi, kwa nabii huyu ndio Yesu yupo zaidi. Wamechoka, wamesikiliza injili, hawamtaki Yesu tena. Yesu anatuamuru sasa, katika upako unaokuja, katika upako unaokuja anasema nendeni barabarani. Barabarani manake chukueni magari, msafiri vijana kwa wazee, nendeni vijijini sasa, kwenye mipaka ya nchi, waambie watu Yesu anarudi kwa jina la Bwana. Huu upako ninaokuambia, tunakwenda kupokea upako. Hatutakaa Dar es Salaam, hatutakaa Dar es Salaam, hatutakaa mijini, tunaenda vijijini kwa jina la Bwana. Tunaenda barabarani tukawaambia Yesu anarudi. Wangapi wako tayari kwenda vijijini sasa kwa jina la Yesu? Wangapi wako tayari kwenda vijijini sasa kwa jina la Yesu? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitaki kuendelea tena, sitaki kuendelea tena.
Wangapi nasema mchungaji, niko tayari kupokea huo upako? Ngoja nikwambie, hakuna Samsoni aliyekuwa na upako isipokuwa Roho Mtakatifu aliweka upako ndani ya Samsoni. Hakuna Daudi alikuwa na uwezo wa kumuua simba kwa uwezo wake, ni Mungu aliweka uwezo ndani ya Daudi amue simba. Hakuna mtumishi yoyote aliyefanya kazi. Paulo ni kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Paulo. Ukitaka kufanya kazi ya Mungu, kaa tayari kupokea huo upako. Wangapi wanataka huo upako kwa jina la Yesu Kristo? Wasimame juu, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo, kwa furaha, kwa furaha, kwa furaha. Wangapi wanataka huo upako uwe ndani yao sasa? Wangapi wanataka Yesu aje ndani yao sasa kwa jina la Yesu? Ayayayayaya. Mimi nataka watu ambao wanasema mchungaji, nimekuelewa, nimesikia. Wanasema baba, mimi niko tayari kwenda vijijini kuhubiri Injili. Ngoja nikwambie, mijini watu wamelizoea neno. Watu wamelizoea neno, wanapima, wanasema mchungaji yule hana upako, huyu ana upako. Na ndio maana hata katika ibada hii kuna watu hawachangamki. Kwa nini? Wanaangalia hivi leo ana upako au hana upako leo. Kwa nini? Umelizoea neno. Twendeni kwa watu ambao hawajawahi kusikia injili kama hii, hawajawahi kumsikia Yesu namna hii. Dar es Salaam mjini humu watu wamesikia maneno mengi mpaka wanachambua. Hapa leo umehubiri vibaya, hapa leo umehubiri vizuri. Twendeni kwa watu ambao hawajawahi kusikia Yesu ni nani, hawajawahi kusikia Yesu anavyoponya, hawajawahi kusikia Yesu anavyookoa. Twendeni, twendeni, twendeni. Dar es Salaam watu wamejaa mitume na manabii, wamejaa mafundisho mengi. Twendeni vijijini kwa jina la Yesu. Twendeni tupande mabasi, twendeni mikoani kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari kwenda mikoani katika jina la Yesu? Wangapi wako tayari kwenda mikoani kwa jina la Yesu? Punga mikono juu namna hii kama uko tayari kutoka nje. Nasema ukweli, nasema ukweli. Wewe unanisikiliza katika Isaya Kapagi TV, Yesu anarudi. Lazima uamsho ushuke. Yesu hawezi kutunyakua hivi tulivyo, tumepoa sana. Tuko vuguvugu, watu ni vuguvugu. Hata ibadani kwenyewe mtu anakuja muda anaotaka. Anaweza kuamua rudi ibada hata tano, hajaenda kanisani, yupo nyumbani tu, haendi kanisani. Kwa nini? Watu wamechoka, imani zimechoka. Twendeni vijijini, watu wanamtaka Yesu kwa jina la Bwana, kwa jina la Bwana. Yesu akamalizia akasema, walioalikwa hawataingia harusini, walioalikwa hawataingia kanisani, hawataingia katika siku ile ya unyakuo. Nani anataka kunyakuliwa? Aweke mikono mbinguni. Huwezi kunyakuliwa bila kuwa na upako. Huwezi kunyakuliwa bila Yesu kukuandaa, bila Yesu kukutakasa, bila Yesu kukusafisha. Lazima tusafishwe kwa damu ya Yesu. Lazima moto ushuke ndani ya moyo wako. Moto unaposhuka ndani ya moyo unaharibu dhambi, unaharibu uchafu wote. Weka mikono mbinguni kama unataka moto ushuke, moto ushuke. Yeyote anayetaka moto ushuke, anza kuomba. Sema nataka Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu. Piga kelele, sema Roho Mtakatifu ushuke ndani yangu. Hiyo sio sauti unaongea. Ongea kijana, ongea mzee, ongea binti, ongea dada, sema Roho Mtakatifu shuka ndani yangu. Upako ushuke ndani yangu. Uamsho ushuke ndani yangu. Ongea basi kijana, ongea basi binti, ongea dada, sema uamsho ushuke ndani yangu. Uamsho ushuke ndani yangu. Wewe uliyepita kwenye majaribu, wewe uliyepita kwenye dhiki, wewe uliyepita kwenye shida, usilizoe neno. Neno la Mungu halizoeleki. Huu ni unabii umekuja kwako. Usilizoe neno. Mwambie Roho Mtakatifu shuka juu yangu. Na utaka huo moto, na utaka huo moto, na utaka huo moto. Unakuja juu yako, unakuja juu yako. Binti, sema nataka moto, sema nataka moto, sema nataka moto. Mama, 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 sema nataka moto. Ongea kwa sauti, sema nataka moto. Shuka ndani yangu, shuka moto, shuka moto. Naitaka hiyo nguvu, naitaka hiyo nguvu, naitaka hiyo nguvu. Vijana mna nguvu za kumtumikia Bwana. Sijaona mkirukaruka mkiutaka huo upako. Weka mikono mbinguni, sema nataka huo upako. Mabinti, sema nataka huo upako uje ndani yangu. Ongeza sauti yako, ongeza sauti yako, sema nataka huo upako, nataka huo upako, nataka kuona miujiza mikubwa, miujiza mikubwa ikitendwa kwa mkono wangu, kwa mkono wangu, kwa mkono wangu. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, mweleze Bwana. Anakuona dada, anakuona kaka, pale ulipo nyumbani, pale ulipo nyumbani.
Pale Kenya. Mungu anakuona pale ulipo Kenya. Mungu anakuona pale ulipo Kenya. Umemvumilia Yesu, umemsubiri Yesu pale Kenya, umemsubiri atakuja lini? Anakuja sasa. Kabla hajaja kulinyakua kanisa, anakwenda kuachia upako ndani yako. Kutakuwa na moto na fura ndani yako kama Samsoni, kama Samsoni. Watu waliopindua ulimwengu wamefika huko nako. Tunaenda vijijini kuhubiri Injili, tunaenda huko na kule kuhubiri Injili. Mwambie Yesu, nenda na mimi. Mwambie Roho, nenda na mimi. Usimwangalie mwingine. Mwambie Roho, nenda na mimi. Naomba upako, naomba upako, naomba upako, naomba upako, naomba upako uje ndani yangu. Nahitaji uamsho huo, nahitaji uamsho huo. Sisikii sauti watu wanaomba, sisikii sauti wanaomba. Mwambie Baba, naomba uamsho uje ndani yangu. Uamsho unaanza kwa kanisa kwanza, unaanza kwa kanisa kwanza, unaanza kwa kanisa kwanza. Ndio. Naongea na wewe mhubiri wa Injili. Naongea na wewe dada mhubiri wa Injili. Yesu hataki ukae mjini, anataka uende vijijini. Msikilize Roho Mtakatifu anachokwambia, nenda vijijini kahubiri Injili. Dar es Salaam watu wamelizoea neno, wamesikia wahubiri wengi, hawataki mahubiri tena, wanataka mafanikio tu. Msikilize Bwana, msikilize Roho Bwana akikwambia nenda Dodoma, nenda Dodoma. Akikwambia nenda Tabora, nenda Tabora. Akikwambia nenda Singida, nenda Singida. Akikwambia nenda Mbeya, nenda Mbeya. Muulize, naenda endaje sasa? Naenda endaje sasa? Niwezeshe niende, niwezeshe niende. Mwambie niendeje sasa? Naenda kwa nani? Niwezeshe Bwana. Usiende bila kukupa. Biblia inasema hakuna askari anaenda vitani kwa gharama zake mwenyewe, kwa gharama zake mwenyewe. Mwambie Baba, niko tayari, niko tayari. Sijaona watu wanalia machozi wakisema Bwana, nataka hiyo nguvu ije ndani yangu. Sijaona vijana wanapiga kelele wakimwambia Bwana, nataka hiyo nguvu ije ndani yangu. Mwambie Baba, nataka nguvu, nataka upako. Kama ni majaribu yametosha, kama ni majaribu yametosha, kama ni majaribu yametosha, niko tayari kupigana vita, niko tayari kupigana vita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Weka mikono mbinguni, endelea kuomba. Mwambie Baba, nipe upako huo, nipe nguvu hizo, nipe upako huo, nipe nguvu hizo, nipe upako huo, nipe nguvu hizo, nipe upako huo, nipe nguvu hizo. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie nipe nguvu hizo Bwana, nipe nguvu hizo Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka, nguvu inashuka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.